Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Anachokipitia Harmonize kwenye upande wa mahusiano hakuna ambaye afahamu, kwa sababu yeye mwenyewe mhusika amekuwa akiweka wazi kila ambacho anachokipitia. Tunafahamu kwamba anapitia wakati mgumu sana wa kuomba msamaha kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja, na hiyo ni kutokana na yaliyotokea ambayo yalisababisha baina yao wawili kutengana na kila mmoja kuchukua 50 zake. Sasa juhudi za kuendelea kuomba msamaha kwa Kajala Masanja bado zinaonekana zina ugumu hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi Kajala Masanja hajaonyesha chochote kama yuko tayari kurudi kwa Harmonize au la, na yeye ameendelea kuishi maisha yake tu, na hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuposti posti zake fulani hivi ambazo sometimes zinakuwa zina caption zenye motivation, na hajawahi kuzungumzia chochote kuhusiana na kinachoendelea kwa Harmonize. Na ikumbukwe pia Harmonize alienda mbali zaidi na kufanya jitihada ya kununua hata magari, pengine ikawa ni njia mojawapo ya kusogeza karibu msamaha wake ambao anauhitaji kwa muda mrefu sana kutoka kwa Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba alinunua gari mbili aina ya Range ambazo zote aliziandika Kajala Masanja, yani Kajala Masanja 1 na Kajala Masanja 2. Lakini mpaka sasa hivi bado juhudi zinaonekana kama ni ngumu hivi. Sasa kwa hiki ambacho amekiposti Harmonize masaa mawili yaliyopita kupitia Insta story yake, imefanya watu watafsiri kwamba huenda ule msamaha ambao ulikuwa na uhitaji kwa muda mrefu kwa Kajala Masanja umefanikiwa. Harmonize kupitia Insta story yake ameandika God is good, I'm so happy, then akambatanisha na emoji fulani hivi, then chini akaandika tena now see the music I'm going to drop. So hiki ambacho amekiposti Harmonize kupitia Insta story yake kimetafsiri sana watu waamini kwamba kuna uwezekano ule msamaha ambao Harmonize alikuwa akiuhitaji kwa muda mrefu sana kwa Kajala Masanja, na alikuwa akidai kwamba Kajala Masanja ndiyo furaha yake kubwa na ndiyo mwanamke wa maisha yake. So huenda ukawa umefanikiwa, kwa sababu kupitia hiki ambacho amekiposti hapa anasema kwamba sasa hivi ana furaha sana na tusubiri tu kazi ambazo anakwenda kuziachia sasa hivi. So kuna uwezekano mkubwa kwamba furaha alionayo Harmonize sasa hivi imesababishwa na msamaha ambao ameupata kutoka kwa Kajala Masanja, ama ni furaha ambayo yuko nayo tu kupitia vitu vingine. So mimi nawe bado hatufahamu zaidi. Cha msingi tu kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I